Hapa tangu saa 5:05 hivi. Aisee, siku yangu imekuwa nzuri sana. Piga nyimbo, pata baraka, somo vizuri kabisa. Somo lilikuwa la nani? Una mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya maswala ni ya imani haya. Eti wewe ndugu yangu Samson kutoka Mbalizi umefuatwa hivi, mtu anakuambia mimba ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe utafanyaje? Haya maswala ni ya imani sana hayo. Kwa hiyo nimefurahi somo zuri. Kiukweli wiki mbili kama zilizopita hivi nilipata msiba mimi binafsi. Nifiwa na shangazi yangu mmoja hivi. Kwa hiyo nilivyokuwa nasikia nyimbo zinanipa faraja safi. Ila kwenye msiba sijui kuna nini, lakini hamna mtu anajionaga star kwenye msiba kama yule aliyekuwa anamuuguza marehemu alivyokuwa anaumwa. Aisee, yule anajionaga mtu yule. Kwanza msiba mzima huwaga unamzunguka pale. Wanataka wajue ilitokeaje. Na story haijagi hivi hivi, lazima aliye katikati utasikia. Mimi nilikuwa na shangazi sebleni. Shangazi akanambia, Abduli, fuata maji jikoni. Mimi nikafuata. Narudi hivi sebleni. Story haishagi ile. Lazima katikati itapigwa na kilio kidogo. Ila bwana nililia kiukweli. Nililia sana kwenye hilo tukio, ila kuna vitu huwaga vinaondoa userious wako kwenye kulia. Vitu kama chafya. Ujue chafya ikija katikati unalia kidogo inaharibu hivi. Kwa sababu chafya haijagi hivi hivi. Sura inaanza kubadilika. Upo zako unalia. Acha! Alafu inabidi urudi tena. Hapana. Chafya inaharibu sana majonzi. Alafu mkiwa kwenye nani, kwenye kilio, msiba, msio mnachezea chezea simu. Ndio taarifa mbaya huwaga zinaambatana. Mimi nimekaa zangu kwenye msiba wa shangazi pale, message ikaingia ya kuachwa. Hivi ushae kulia wakati unalia? Yaani umeanza vizuri tu. Tulia na majonzi, acha simu. Unachati msibani? Chikumbalanga. Shwari kabisa. Unajua star mwenzangu huyu? Kumbe ni kwao huko eh? Aise, njoo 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 mara moja ndugu yangu. Makofi, makofi. Mimi bwana naitwa Leonardo. Wewe jina lako kabisa kabisa ni Chikumbalanga au kuna lingine?
Chukumbaraga jina maarufu Hebron.
Nani?
Chukumbaraga kwa jina maarufu Hebron.
Aliyeelewa alichokisema aje nisaidie. Chikumbalanga.
Chukumbaraga afu ni MC wa kimataifa kutoka Songe Connection, afu ni Mwairubi Sound.
Makofi kwake. Asante sana, asante sana. Nashukuru. Safi kabisa. Star na star mwenzangu huyu. Tunduma safi kabisa. Kuna mtu aliniuliza hivi kwa nini Yesu hajaja miaka hii ya sasa hivi? Mimi nikasema Mungu ana kusudio lake kumleta miaka hiyo, miaka 2000 iliyopita hiyo, enzi hizo za Yerusalem, sijui Nazareth. Kwa sababu kwanza sasa hivi sisi wabishi wengi sana. Yaani kusudio lake lingekuwa gumu sana kutimiza kwa sababu kuna wazee wajuaji. Najua angeanza kukatishwa tamaa utotoni. Wazee wa Kinyamwanga wanakula bia, wanasema umesikia mtoto wa Ima, mtoto wa Jose alichosema? Amesemaje tena? Juzi kaamka hatujapiga hata mswaki, anasema yeye ni Mungu. Anasema yeye ni Mungu tena, na hatuendi mbinguni bila yeye. Kiukweli ingekuwa ni shida. Lakini sasa hivi safi. Kesho wanafungua shule vijana eh? Kweli? Wewe upo la ngapi? La saba. Ndo mwaka nani? Wanadanganyanaga mwaka uchaguzi mtihani unakuwa rahisi. Kaza, soma. Kesho narudi shule. Mimi nimesoma shule za nani Kayumba. Sijasoma zile za oh. Mnazijua za oh, Vingereza vingi nini?
Ila nimefika sekondari wakawa na force eti walimu watumie, wote watumie lugha ya Kiingereza kasoro ya Kiswahili. Sasa wote walijitahidi, ila wa hesabu alipitia magumu sana. Ujue kusolve hesabu kwa Kiingereza sio rahisi, eh? Kwa sababu alikuja darasani anasema class 18 plus 13, 3 plus 8 is equal to 11. You write 1, that 1, you put it in your head. Okay, okay. 1 plus 1 is equal to 2. You remember that one? In your head. I say, hesabu. Hesabu ni hatari, lakini tumepambana sasa hivi tunachekesha. Na maisha haya. Na plani kuwa rubani sasa hivi unachekesha. Unapanga la kwako, Mungu naye anapanga la kwake, utafanyaje sasa? Lakini mwisho wa siku utukufu wa Mungu unasimama. Safi. Nimefurahi vijana kama nilivyosema mwanzo, vijana wapo wengi, watoto. Wewe unaitwa nani? Nani? Prosper. Safi. Hapo nyuma? Au umesahau jina lako? Kesho Jumatatu mnarudi shule, jina tu umesahau. Nani? Faithful. Ah, Faithful. Ah, wazungu hao. Hapo ulizia jina la tatu sasa. Nasikia Faithful Samson Mwatebela. Lazima mzizi uwepo. Mzizi haukimbiwi. Mimi mwenyewe Leonard Datus Butindi. Lazima urudi nyumbani bwana. Safi. Turudi shule vizuri kabisa. Nimefurahi vijana wengi au watoto. Safi, kwa sababu sawa tunasema muda wowote ni muda wa kurudi kwa Mungu, lakini ikiwa huku utotoni chimbuko ndo safi kabisa. Mimi na mjomba wangu mmoja kidogo ujana wake ulikuwa mgumu kidogo, alikuwa anashtua sana nani bangi. Lakini amezeeka, hajaacha bado, amepunguza, lakini sasa hivi yupo na dini vizuri. Sasa ile akili ya bangi ukichanganya na neno sometimes anaongea vitu havieleweki. Juzi nimekaa naye ananiambia hivi, unajua uncle, hivi unajua kwa nini Yesu alikuwa na mitume wa kiume tu? Mimi nikawaza nikasema, swali la msingi. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu Yesu Mungu mwana, kwa wana lazima wawe wengi. Nikasema, mjomba. Hata kama hip hop hapana kwa kweli. Lakini muda wowote ni muda wa kurudi kwa Bwana. Mimi nampongeza sana. Na ukiwa kwa Bwana wewe ni mtoto, hata wewe na miaka 60. Wewe ni mtoto kwake. Jinyenyekeze. Ndio maana mama yangu pale Rose Muhando anakimbilia 50, lakini kila siku anaimba ni bebe. Maana yake ni mtoto kwa Mungu. Naomba nimkaribishe. Au bado eh? Anashukuru sana, nashukuru sana. Thank you very much.
Jamani, kama umecheka, umefurahi, pressure nini vyote vimeondoka, inua mkono wako namna hii. PVC mko wapi? PVC mko wapi? Changamka mara moja, mpigie makofi mengi mengi. Mungu abariki. Yaani wote tunaimba, wote tutaimba. Ile kwa watoto pale Moravian sio hapo. Mungu abariki, asante. PVC changamka mara moja. Yaani ukiona hujamaliza mabeti matano, imba basi hata matatu. Kama